Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mama Dangote alichokifanya siku ya jana kwa namna moja ama nyingine, ninaweza kusema kwamba ni onyo kwa bibie Zuchu kwa namna moja ama nyingine kuweza kujiweka katika position ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuja kumletea shida. Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amempa onyo Zuchu kwamba endapo mahusiano yake pamoja na Simba yakikolea, basi itakuja kumtokea puani, au sio? Kwa sababu anaonyesha kwamba watu wanao deserve kuwa na Simba ni watu fulani, au sio? Kwamba wenye haki yao ambao wana deserve kuwa na Simba kama mme wao na kama baba watoto wao ni watu wengine. Sasa nadhani hapo utakuwa umenielewa kidogo. Ni kwamba anamaanisha kwamba Zuchu asijiachie sana kwa sababu wenye mji, au sio, kwamba ni Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo manake Zuchu kwa namna moja ama nyingine akiwa na akili inabidi aangalie kwamba Mama Dangote anafanya nini kwa wakati huu, kwamba yeye anajaribu kuweka mafumbo kwa namna moja ama nyingine. Wanasema siku zote kuna vita ndani ya familia. Na vita hiyo kwa namna moja ama nyingine ni vita ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote sio mtu wa masihara hata kidogo, au sio? Sasa basi Mama Dangote bwana ameweza kuposti picha za watoto wa Simba pamoja na Zari, na tunaona ameweza kuwaposti Nilani pamoja na Tifa. Hawa ni watoto ambao wanakaa na Zari. Lakini pia alishawahi kuposti picha nilikuwekea pale, akasema damu yake Simba. Damu yake Simba. Yani katika msimu wa mahaba ndindi aliweza kuwaposti Naseeb Junior pamoja na Tifa, akaandika kwamba damu yake Diamond Platnumz. Sasa basi hii inamaanisha nini? Kwa sababu Zuchu bado hajamzalia hata mtoto mmoja Simba, na inategemewa hivyo kwamba inabidi aweze kuweza kumzalia hata kidogo Simba mtoto. Sasa hata mtoto hana, wenye mji tayari wanakaribia kurudi, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz yuko na Zuchu, lakini inapokuja swala la wazazi, au sio, inaonekana kabisa kwamba Zari akija akitua, maana yake ni kwamba upepo utabadilika, Zuchu atapotea. Na tunaambiwa kwamba kipindi ambacho Zari alifika Tanzania baada ya kugombana na Diamond alipokuja kwa mara nyingine, unaambiwa kwamba Zuchu huwa hana tabia ya kukaa karibu, huwa anapenda kwenda Zanzibar kukaa na familia yake, wakiweza ku have fun na maisha yao, wanakuwa wakifanya vitu vingine huko Zanzibar. Kwa hiyo yeye Zari akitua kwa Simba, maana yake ni kwamba akitua kwa Simba maana yake ni kwamba panya wote wanajificha, wanapotea, au sio? Hata Alia ambaye inasemekana kwamba Diamond ana mahusiano naye anakuwa yuko kushoto kabisa, yani distance inakuwa ni kubwa, kwa sababu update anazipata kwamba Simba anatoka na fulani, anatoka na fulani, anatoka na fulani. Kwa ni vitu ambavyo vinajulikana tu, na inasemekana kwamba chini ya carpet ni kwamba Mama Dangote anataka kumrudisha either Zari au Tanasha, mmoja wapo inawezekana akarudi mjengoni. Sasa hii maanake wanashindanisha, wanashindanisha kwamba Zuchu pamoja na bibi mama yoyote ambaye nikutajia kati ya Zari, either Zari au Tanasha. Kwa hiyo manake ni kwamba onyo hilo manake Zuchu akae mkao wa kula, kwa sababu endapo wakija wenyewe manake ni kwamba itamfanya Zuchu anyong'onyee, au sio bwana? Anyong'onyee na pia kujiona hana thamani, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba Zuchu kama Zuchu ni kwamba yeye mwenyewe, au sio, ni kwamba kwa sasa hivi anaenjoy maisha na Simba na wana have fun, wanaenda huko, wanaenda huko, wanaenda huko, lakini linapokuja jambo la familia, kwamba familia sasa ya Diamond ambayo inapostiwa sasa hivi, inaonekana kabisa kwamba ni kama onyo kwamba Zuchu sio nafasi yako na wala sio rank yako. Rank yako ni watu wengine ambao sisi hatuwajui. Kwa maana yake ni kwamba hili ni onyo kwa Zuchu kwamba wenye mali wanakuja. Kwamba kama ni mke basi itakuwa ni Tanasha aidha Zari, au sio? Kwa hiyo maana yake inawezekana Tanasha au Zari, either Tanasha au Zari can be wife of Diamond Platnumz. Kwa hiyo manake Zuchu manake ni kwamba anapewa maonyo taratibu, kwa sababu kama unavyojua kabisa kwamba nishakukwambia kupitia peji ya Mange Kimambi bwana, tunajuzwa kwamba huyu bwana Mama Dangote inasemekana kwamba anahisi pengine Zuchu anamloga Diamond. Ndivyo inavyozungumzwa hivyo kwamba pengine Zuchu anamloga Diamond ili aolewe. Ndio kitu ambacho kinachozungumzwa sana kwamba inawezekana pengine labda Zuchu na mama yake wamefanya mambo ya ndumba kidogo, kwa sababu sio akili yake kufanya hivyo. Ndio kitu ambacho kinachozungumzwa sana kwamba inawezekana wamefanya lolote jambo katika kuweza kuweza kumchanganya Diamond na pia kuweza kuchukua maamuzi ya kuweza kuzama katika mapenzi na Zuchu, au sio? Kwa hiyo jambo hilo inasemekana kwamba familia haitaki kabisa, au sio? Kwa hiyo ndo maana tunaona Mama Dangote yeye mwenyewe, Mama Dangote yeye mwenyewe inaonekana yuko mbali sana. Hata ukiangalia katika peji ya Mama Dangote unaona kabisa kwamba Mama Dangote ni kwamba hataki kabisa mazoea na mtu yoyote ambaye anatoka kwa Zuchu. Either awe ni mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, na pia tunaona hata Mama Dangote hajamfollow Mama Dangote, nani mama yake Zuchu hajamfollow kabisa. Kwa hiyo kama hajamfollow maana yake ni kwamba hii inaashiria kabisa kuna chuki kati yao. Maana yake ni kwamba hawana maelewano mazuri, au sio? Na tunaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote ni kwamba hataki kabisa kwamba Zuchu aje kushinda, kwa sababu katika competition ya kuolewa na Simba kuna warembo kibao ambao ni wengi ambao kwa namna moja ama nyingine watu wamekuwa wakiwaangalia kwa jicho la pekee sana. Kwa mfano watu wanaangalia kwa mfano wanaangalia penzi la Diamond pamoja na Tanasha, pengine ilitakiwa iwe hivyo, na Diamond alishanyanyua kinywa chake na nishakuwekea hapa kwamba alipanga kumuoa lakini Mungu hakupanga. Mungu hakupanga kabisa, na inasemekana kwamba kwa kuwa Mungu hakupanga, basi ndio maana ikashindikana. Kwa hiyo Mama Dangote amempa onyo kali Zuchu kwamba Tanasha ndio mke wa Simba. Nashukuru kwa wewe ambaye umekuwa nami mwanzo mwisho. Basi kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.